Goli la Jean Charles Ahoua, goli la penalty linaipa alama tatu Simba Sports Club katika ardhi ya nyumbani na katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kumbuka huu ni mchezo wake wa kwanza katika hatua ya makundi ambapo amecheza dhidi ya Bravos do Maquis kutokea pale Angola. Hii ni mafanikio makubwa sana, ni hatua mzuri sana kwa Simba kwa sababu ni mchezo wao wa kwanza ambao wamejikusanyia alama zao tatu na kubakia na michezo mitano ambayo pia anatakiwa kukusanya ili kuweza kusonga katika hatua ya robo finali. Hii ni Kolila TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tunakupa maoni na hisia za mashabiki mara baada ya kutamatika dakika 90 za mchezo huu. Ndivyo namna mashabiki wa Simba Sports Club wakiondoka katika dimba hili la Benjamin William Mkapa mara baada ya kuondoka na alama tatu katika mchezo huu. Ni furaha kubwa, ni furaha iliyoje kwa klabu yao kuweza kufanikiwa kupata alama zote tatu na kuongoza kundi, kwa sababu timu zingine ambazo wapo nazo kundi moja bado hawajacheza. So ni alama kubwa sana kwa Simba, na ndio maana vibe ni kubwa sana, vibe ni kubwa sana la mashabiki kuelekea wakati huu wanaondoka, timu zinaondoka, mashabiki wanaondoka na wao wanaimba Dube Day. Sijajua maana yao ni nini na kwa nini wanaimba Dube Day. Yote kwa yote, ngoja tupate mawazo. Habari yako dada?
Safi bwana.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Kwa nini mnaimba Dube Day?
Majirani zetu sasa majana Dube Day, minyororo inafunguka. Hatujaona minyororo inafunguka. Chezea
Kwa maana yake unafurahia mtani wako kupoteza mchezo wa jana?
sana adui yako muombee njaa.
Sio kwamba labda mlikutana na timu dhaifu ambayo haijawahi kushiriki mashindano haya.
Dhaifu vipi? Usimaona boli. Goli limetembea, boli limechezeka. Hamna timu dhaifu mashindano ya kimataifa.
Kwa namna Simba walivyocheza hivi leo, unadhani wakikutana na timu kubwa ambayo ina uzoefu wa mashindano mnaweza kupata matokeo?
Simba ni timu kubwa. Simba ni timu yangu kubwa. Yale ilikuwa tu mitihani ya kidunia, lakini sasa hivi Simba yangu ipo imara. Simba ubaya.
Ni mchezaji gani amekufurahisha leo?
Leo bwana alinifurahisha Debora alivyoingia. Nashukuru wale wamecheza, kiufupi wachezaji wote wamecheza vizuri.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.